Aziz amenikubalia niweze kuongea, amenipea uwezo wa kuongea, akanituma nije kuwasaidia, niwe nanyi kila mahali ambapo mtaenda. Msiwe na shaka, msikuwe na hofu kama Mtume Aziz hayuko, ati mkuwe na wasiwasi, mbona Mtume Aziz hawatembelei. Amenituma mimi Magero nije niwasaidie, niwe kama taa yenyu, msidhanie mko kwa giza. Chisaka.
Yes, hello guys, it's your boy Chisaka. Na guys, tumekaa sana bila kuwapea update about Eric, tumekawia sana. But guys, si ati tumekaa hivi, tumekaa guys. Siku hizi hata kulala tulalangi. We don't sleep. We tuko busy yani busy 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 here and there, here and there looking for our brother Eric. So hiyo imefanya hata hatuja settle bado. We are still struggling because hatuwezi lala, hatuwezi kaa chini wakati mwenzetu ako mahali hata yenyewe sisi hatujui ako wapi. So we have been fighting juu chini at least tuweze kurudisha Eric mwanzo. Tangu Eric apotee, tangu Eric adisappear, sijaona hata presence ya Mtume Aziz bado. You know, Mtume Aziz alikuwa anatumia mwili wa Eric, so we have to fight so that Mtume Aziz inafaa endelee na kazi yake ya kusaidia watu, inafaa endelee na kazi yake ya kuhelp wenye wanataka usaidizi wake. There are so many people outside there wana need usaidizi wa Mtume Aziz, but now we can see Eric is not there. And hatuwezi kuwa na kierere ile tuende tuambie auntie yake Raf, because that woman can kill us. Anaweza tuua, so hatuwezi attempt, hatuwezi fanya something bad. Hatuwezi kumwambia ati your son is missing, but we have to find him chini ya maji until tukimpata bas. Hatutamwambia ati your son is missing, no, no. Hata tukikutana na yeye tutamwambia tu your son ako sawa, but though inside our heart tunaumia sana cause hatuwezi expose this thing to her mom, cause guys, you know, you just know her mom ni ule, ni anaitwangaje, cameraman anaitwangaje, ule mwenye anashawishika haraka. Mama yake ni ule anashawishika haraka, so wanaweza brainwash. Then guys, chenye tunataka tu kwenu ni maombi. Second thing, msione niko hapa peke yangu, mshangae Rafa ako wapi. Rafa alienda, by the way, kuna sehemu alisikia kwamba kuna fununu kwamba Eric ameonekana mahali fulani, so I think amekimbia huko. Hatungeenda wote, you know, we have to part our ways. Mi nafaa kuenda hivi, yeye pia nafaa kuenda hivi, so ameenda kuangalia ni center fulani. Hiyo center siwezi itaja cause it's a matter of privacy. Ameenda center fulani kumwangalia kama ni kweli. Mi pia nikaona siwezi lala, siwezi kaa kwa nyumba bila kumtafuta. Hata saa hii tumetoka na cameraman huko chini tumemwangalia, so kufika hapa ikabidi nianze video yangu kuwapea update how we have been struggling to find our brother Eric. So tumekuja hii area at least kama tunaweza pata any sign, any presence ya Eric. I know hii safari tutampata tu, tutampata. Before we start the journey, I'll pray first. Dear Lord, we thank you for today. We say thank you again for guiding us all the night, protecting us through the day. Father, as we are starting our journey of finding our brother Eric, please guide us and be with us. I pray this short prayer, believing and trusting in the mighty name of Jesus. Amen. So, cameraman, chenye tutafanya hatuna otherwise. We have to tunafaa to fight tumwangalie. So in case venye nimewambia guys, najua kuna wenye wanajiuliza Raf ako wapi. Narudia, Raf ameenda kumwangalia sehemu fulani, center fulani, amesikia fununu ya kwamba ameonekana huko.
So ako kwa hiyo journey ya kumwangalia huko. Pia mimi niko kwa hii journey ya kumwangalia hii side. Ameenda side A, mimi nimekuja side B. And side B nimekuja kuangalia huko at least kama tunaweza kuwa na any presence ama kunaweza kuwa na any sign ya kwamba Eric anaweza kuwa ako huku ama wanaweza kuwa wamemchukua wamemtupa huku, but we thank God, we thank God, we thank God, we thank God, najua tutampata. So cameraman, twende hivi, si ndio? Twende hivi. Huyu ni nani? We, cameraman, huyu ni nani? Na oh, huyu ni Magero, Magero. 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 Shida ya Magero aongeangi, hiyo ndio shida yake. Sasa tuelewi. Magero, unaweza tueleza mahali Eric yuko kweli tafadhali?
Ah,
Hey. We, Magero anaongea. Kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja.
Leo naweza ongea. Naam, Kisaka, usikuwe na wasiwasi, manake nimekabidhiwa uwezo wa kuongea. Usiwe na wasiwasi Kisaka.
Magero mmoja
Ndio, ni mimi.
unaongea?
Ndio, nina uwezo wa kuongea siku ya leo.
I can recall that sound, cameraman. Hii sound naijua. The first voice of Magero is back. Hey, shangwe na vigelegele. Mungu apewe sifa.
Ya, lazima apewe. Mtu
Sawa Mtume Aziz. Na Mtume Aziz niko na sorry, unajua nimezoea Mtume Aziz kama anko sana. Anko yangu na miss sana. Huyu Mtume Aziz mwenye umekuwa na yeye akakupea sauti yuko wapi?
Kwa sasa hamwezi kamuona. Alikuwa anatumia mwili wa Eric ambao ungeweza kuongea kama binadamu, lakini kwa sasa Mtume Aziz si mwanadamu, yeye ni spirit. Ameenda mahali, lakini msiwe na wasiwasi, atarudi tu. Kwa sasa nile ananitumia kwa sababu akanipea uwezo wa kuongea. Kama sio yeye singeweza kuongea. Sasa msiwe na hofu, Mtume Aziz atakuja tu. Kwa sasa ni mimi nitatumika kama mtambo wa kuwasilisha jambo kutoka kwake kuja kwenyu na ombi kutoka kwenyu kwenda kwake.
Sawa Magero. Magero enyewe sisi tunaumia sana. Ndugu yetu alitoweka na hatujui mahali yuko. Juzi tulipata maandishi ya kwamba umeandika mahali ya kwamba they took him. So hatukuweza kuelewa ni akina nani hao waliweza kumchukua.
Naam, majina yao nitayatafuta tu. Hawa watu usiwe na wasiwasi, nitakuambia tu mahali ambapo wamekwenda. Mtu wenyu Eric mtampata, msiwe na hofu. Nitawaeleza tu polepole. Jua kwamba mvumilivu hula mbivu. Vumilia, endelea tu kuvumilia, kwa sababu kwa muda tu mchache tutampata. Usiwe na hofu.
Lakini Magero, Rafa amesikia fununu kwamba Eric ameonekana mahali fulani. Sasa sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Labda tu uniambie ni ukweli Eric ameonekana huko mahali Rafa ameenda ama namna gani?
Hiyo ujumbe ambao Rafa amepata akaenda hiyo fununu huko, ajenda pali pazuri, ajenda pali pazuri.
Ajenda pali pazuri?
Ndio, Ametumiwa na mmoja wa wale watume wa kigiza ndo alimdanganya hivyo, lakini
Sa inaweza kuwa ni trap.
Inaweza kuwa ni trap kwa sababu huko Eric hayuko huko ninavyojua mimi.
Hey, cameraman, leta nipigie Rafa haraka haraka kuje. Asante sana, asante kwa simu yako. Leta nipigie Rafa kuje. Rafa akuje.
Mpigie sasa hivi kama hajaenda mbali.
Acha nimpigie Rafa simu. Cameraman, ndio hiyo, ndio hiyo. Hebu weka loud voice. Imekubali.
Harakisha, manake anaenda mahali pabaya.
Ameshika. Kumbe hiyo ni trap. Acha nimpigie simu haraka haraka. Cameraman, nimekataa kujifinya. Hii simu yako, hebu finya haraka haraka. Lakini sasa nitawaiona uncle lini?
Usiwe na wasiwasi, tulia tu, ni kwa muda tu atakuja. Tafadhali nakuomba harakisha, sitaki mpendwa wangu Raf aingie kwa shimo ambayo hakutarajia.
Imekubali. Pigia haraka haraka, ashiki. Kai, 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 ashiki simu. Si Mungu amsaidie tu ashike simu, asifike huko. Imekubali. Acha nipige. Piga. Ashiki simu.
Jaribu tena.
Ama haraka tukimbie kwa haraka ama cameraman tukimbie kwa haraka haraka. Ashiki simu, ashiki simu.
Ni vyema mkimfikia kwa haraka ndiposa muweze kumuokoa. Ukisileki kisaka, ukipoteza muda, Rafa ataingia kwa shimo ambayo itakuwa mgumu kumuondoa. Na atapotea vile Rafa amepotea tena.
Ningependa sana tuweze kumsaidia.
Ndiyo, nataka hivyo. Ndo manake hiyo ndo lengo kubwa ambalo Mtume Aziza
Cameraman, akishika uniambie. Akishika uniambie. Saa Magero, Si unataka utusaidie sana.
Ndio.
Mwanzo juzi yule ambaye alikuwa bibi yake Sultana, Sultana tuliweza kumchoma tukammaliza kabisa. Lakini bibi yake Sultana alikuja akisema ati yuwataka spirit yake, spirit ya bwanake. Nataka utusaidie kwanza tuweze kuangamiza huyu bibi yake Sultana. Mwanzo sahii haonekani.
Bibi ya Sultana kumpata kwa sasa itakuwa ngumu.
Kwa nini?
Manake amejificha kibindoni sana kwenye pango. Anakaa humo ndani na chatu ambao ni wakali sana.
Anakaa na chatu?
Ndiyo. Na hao machatu wanaona hadi mapepo. Hata ukijifanya ati unakuja kwa njia ambayo huwezi onekana, hao machatu wanakuangamiza tu. Manake si chatu wa kawaida. Sasa nitaendelea kuzungumza na Mtume Aziz ili tupate njia mwafaka wa kumfikia. Msiwe na wasiwasi.
Bado tuko kwenye makutano na Mtume Aziz. Akinipa jambo nitawafikishia.
Sawa Magero, tumekusikia. Mi nataka sana unisaidie sana, nikipata tu rafiki yangu, nikipata huyu rafiki yangu ambaye ni brother yetu Eriko, nitashukuru sana. Mwanzo anko kwa sasa hivi najua hana amani. Kuna watu wengi sana walikuwa wanamtegemea, lakini Magero pia najua unaweza ukasaidia watu. Mwanzo ulikuwa mwema, ulikuwa kijana mzuri.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, hamna shida. Jinsi ambavyo Mtume Aziz aliwasaidia, nami nitafanya hivyo hivyo. Manake kama yeye amenikabili uwezo wa kuongea, mimi ni nani nimpinge? Nitamtumikia na nitatumikia watu wake jinsi apendavyo, ili imfurahishe.
Sawa Magero. Ameshika. Tunaweza tujaribu ya mwisho. Nafaa tumwambia arudi, asiende huko. Mpigie tu, akishika uniambie walai. Magero, Raf ni kama ashiki simu. Kwani wamemfanyia nini yenye hawezi shika simu?
Kwa hisia zangu naona bado hajakaribia nao, ako tu kwa njia.
Sawa basi, sawa basi. Mimi nataka unisaidie hapa. Nataka uweze kumfanya asiweze kufika mahali hapo alikuwa anaenda. Tafadhali naomba uweze kumwekea kinga asiweze kufika hapo. Akili yake mwambie tu aweze kurudi ili aweze kunitafuta mahali mimi niko.
Ni sawa, siwezi fanya hivyo kwa sasa, manake sina nguvu nyingi. Sijakabiliwa nguvu nyingi sana na Mtume Aziz, lakini hatafika huko kwa sababu nitafanya gari ambalo anatumia liishe mafuta, agwame pale pale, alafu nyinyi mtaenda huko mkamlete.
Sawa, asante sana, asante sana Magero, nashukuru. Cameraman, umesikia? Gari ambayo amepanda amesema anataka kulifanya liishe mafuta so that tukimbie hapo tumpate. Magero,
Ndio.
mimi nataka nishukuru sana. Umekuwa na sisi na uzidi kuwa na sisi na uzidi kukuwa na hiyo roho ya kusaidia watu. Naomba sana Mtume Azizi akukabidhi nguvu mingi sana tuweze kupata Eric. Alafu najua sahii Mtume Azizi penye yako anasononeka sana, anasononeka sana. Na haikuwa kupenda kwetu kupoteza Eric. Haikuwa kupenda kwetu. Rafa alikuwa amelala, pindi tu alipoamka asubuhi akakosa Eric kwa nyumba. Ameshika. Halo Raf. Uko wapi? Ona, nimeambiwa na Magero urudi haraka haraka. Huyo place yenye umeenda ni mbaya. Ona, wachana nayo, wachana nao. Kuja haraka haraka. Acha nikupinie location place niko. Sawa, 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 sawa. Acha nikate simu nikupinie haraka haraka. Kuja tu place niko sahi sahi. Sawa, sawa, sahi sahi. Sawa, sawa, sawa. Asante Mungu, nimeweza kuongea na Raf. Shika, shika, shika. Nimekusikia Magero. Raf yuko njiani.
Anakuja. Cameraman. So inafaa tu after, acha nikati hii video nipinie Raf location akuje mahali anipate Magero, mi nakushukuru sana.
Naam. Pia mimi nashukuru sana, mmenipa muda wenyu nikakutana nanyi nikaongea nanyi. Endeleeni na safari yenu vyema. Nimerudi.